Haki za Kibinadamu hii leo wamemsuta Rais William Ruto kwa matamshi yake dhidi ya watu wanaohusika katika kesi inayohusu kampuni ya sukari ya Mumias. Mashirika hayo yamemtaka Rais Ruto kuomba msamaha, wakisema kuwa matamshi hayo ni vitisho na kinyume cha kile alichodai kupigania. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Ni maneno ambayo yameibua hisia tofauti nchini, rais akionekana kukinzana na ahadi yake ya hapo awali ya kuhakikisha kuwa hakutakuwepo na visa vya mauaji ya kiholela na kupotea kwa watu. LSK sasa yamtaka Rais Ruto kuomba radhi, wakisema kuwa matamshi yake haswa baada ya kutekwa nyara na kuachiliwa kwa mwanabiashara Jaswant Rai yanairejesha taifa nyuma.
Naye alionekana kuonya wale ambao wamefikisha kesi mahakamani kuhusu umiliki wa Mumias Sugar Company. Kwa matamshi yake ni kama kwamba alikuwa anawaambia wachague mambo matatu. La kwanza wahame Kenya, ya pili kwamba atawaweka korokoroni, na ya tatu wasafiri waende mbinguni.
Immediately Mr. Rai was abducted. The president is on record as having made statements that he will stop at nothing to resolve this matter of Mumias Sugar. And yesterday, he buttressed those comments by issuing the very, very chilling threats that he did to those who have filed cases with regards to the ownership and control of Mumias Sugar.
LSK imesema pia mawakili wanaowakilisha wahusika wa sakata ya sukari wanaandamwa na kutishwa, huku wakitaka serikali isitishe vitisho kwa mawakili.
Haya matamshi kama yanavyochukuliwa huenda yanaashiria kwamba ni vitisho kwa wale wote ambao wanawakilisha kesi za Mumias Sugar Company.